MFAHAMU jini mahaba na jinsi ya kumtoa. Usiku ndipo ufalme wa giza unapofanya kazi sana. Utendaji kazi wa shetani na kazi zake na viumbe vyake wanafanya kazi kubwa sana usiku tunapokuwa tumelala. Unapokuwa umelala ndipo shetani anateka mioyo yetu ya wanadamu na kujaribu kuwapeleka huku na kule na kuwapotosha fahamu zao na fikra zao. Hii ndio kazi yake shetani, kutudanganya na kutupotosha. Leo tunataka tufahamu jini mahaba na jinsi ya kumtoa. Inakuwaje? Kwa mfano, usiku umelala kitandani, halafu ghafla unakuta unalala na mwanamume, unalala na mwanamke. Na hii imekuwa ni kesi kubwa sana. Imefika kiasi kwamba mabinti akianza kuvunja ungo tu au kabla kidogo, unakuta anashindwa kumwambia mama, anashindwa kumwambia baba, anajaribu kumwambia rafiki yake, mimi usiku anakuja mtu analala na mimi lakini simfahamu. Sasa kitu gani hiki ambacho umelala kitandani kwako halafu ghafla mtu anakuja kufanya zinaa na wewe kitandani? Wakati mwingine ni mume wa mtu, ni mke wa mtu, lakini usiku unakuta kuna kiumbe kinakuja kushirikiana na wewe. Na watu wengi bila kujua, bila kufahamu, wanashirikiana na viumbe hivyo usiku. Ni mfano wa ndoto, wanaenjoy, wanafurahia maisha, wasijue madhara yake. Inakuwa kuwaje usiku umelala, mume wako amelala pembeni hapa na wewe umelala hapa, unaota ndoto, unahusiana na mumeo na mkeo. Yule unayehusiana naye katika ndoto, huyo ndiye jini mahaba. Watu wengine wameenda mbali zaidi, wakati umelala ndipo unakuta unanyonyesha mtoto mdogo. Dada mmoja aliniambia maneno magumu kidogo, nilienda nyumbani kwake kumtembelea. Aliniambia, mchungaji, nakwambia ukweli, mimi usiku huwa nahisi nina mimba na mimba imekuwa kubwa na ninazaa kwenye ndoto, na nikishazaa, baba mchungaji, kukisha kucha nikiamka viuno vyote vinauma na nimezaa mtoto lakini hayupo. Wako watu bila kufahamu wanalala na majini mahaba, wanazaa watoto, wengine wana watoto wawili wa kipepo, wengine wana watoto watatu hata wanne. Jini mahaba ni kiumbe kilichofukuzwa pamoja na shetani mbinguni, walikosa makao, Yuda 1:6. Na malaika wasioilinda enzi yao wenyewe waliacha makao yao yaliyowahusu. Mungu akawatimua mbinguni, hawapo. Na hawa sasa ndio ambao usiku ukilala wanakuja kulala na wewe. Ni viumbe vinaweza kuvaa mwili wa mwanadamu na vikalala na mwanadamu kama mwanadamu mwenzake. Yuda 1:6-8. Na malaika wasiolinda enzi yao wenyewe, lakini wakayaacha makao yao yaliyowahusu, amewaweka katika vifungo vya milele chini ya giza kwa hukumu ya siku ile kuu, kama vile Sodoma na Gomora na miji iliyokuwa kando kando, waliofuata uasherati, jinsi moja na hawa wakaenda kufuata mambo ya kimwili yasiyo ya asili, imewekwa kwao kuwa dalili, wakiadhibiwa katika moto wa milele. Angalia mstari wa 8. Kadhalika na hawa sisi wanadamu katika kuota kwao, unaota ndoto umelala, hutiwa mwili uchafu, Unatiwa mwili uchafu, unajikuta umejichafua usiku, alafu humuoni huyo mtu aliyekuchafua, ila unaota, uliota ndoto. Kukataa kutawaliwa na kuyatukana matukufu. Baada ya kulala na kiumbe hiki cha rohoni, vinaitwa wana wa Anaki. Viumbe hivi vilikuwepo wakati ule wa Nuhu, Mwanzo kabisa mlango wa 6. Viumbe hivi ndivyo vilivyowaingia wana wa wanadamu, alafu vilizaa nao watoto warefu sana, wakorofi, jeuri, wanaopenda kupigana vita. Sasa hivi viumbe leo havionekani waziwazi kwa mwili hadharani, lakini tunavyo kila kona, tunavyo kila upande. Viumbe hivi, majini haya, neno zuri zaidi wanaitwa malaika walioasi. Wako aina tofauti. Wengine wanaweza kubadilika wakavaa mwili wakawa kama mwanadamu, ukalala naye kama mwanadamu. Na vijana wengi hapo wamekamatwa, hawaelewi ni nani anayekuja kulala naye usiku, vijana wa kiume na wa kike. Unapolala na mtu usiyemjua usiku, unalala na wana wa Anaki. Ndio ambao walikuwa wanawajia watu wa wakati ule, wakati wa Sodoma na Gomora. Viumbe hawa walikuwa wanakuja wanalala na watu, wanaume na wanawake. Ghafla mwanaume anajikuta akiamka hana hisia za mwanamke na mwanamume, ila ana hisia za mwanamume na mwanamume. Hii ndiyo kazi ya hawa viumbe malaika waliomwasi Mungu. Wako wengi sasa hivi barabarani, majirani, kwenye baa, mashuleni, vyuoni. Wako wengi serikalini, wako maofisini, wako kwenye biashara mbalimbali, wako kwenye mabenki, wako kila sekta, wametapakaa viumbe hawa. Na bila kufahamu, wanadamu wenzangu wengine kwa waziwazi kabisa, kutokana na tabia ya uzinzi, anaenda namtafuta mwanamke akifikiri ni mwanamke binadamu. Nilikuwa naongea na rafiki yangu mmoja pale Kilimanjaro, aliniambia, mchungaji, siku moja yeye ni dereva, nilichukua gari nikawa naenda Dar es Salaam. Nilipofika maeneo ya Chalinze mbele Vigwaza nafikiri, nilimkuta mwanamke, nikasema naye kwa habari ya zinaa. Alinikubalia vizuri, tukaingia gesi. Tulipoingia gesi, ghafla nikakumwangalia nikakuta ana miguu tofauti na wanadamu, kama miguu ya ng'ombe vile. Ananiambia, mchungaji, nakwambia kabisa, nilikimbia, niliacha na kile chumba, niliondoka, na tangu siku hiyo sifanyi upumbavu huo tena. Unaona, hizi ni hadithi ziko kila mahali. Wako watu sasa ambao mwanamume au mwanamke umelala na mwanamume usiyemfahamu, mmekutana tu mara moja ukakutana naye, mara moja ukakutana mwanamke au mwanaume ukakutana naye hapo hapo, kumbe yule sio mwanamke, ila ni hicho kiumbe kimejibadilisha sura na kimekuwa kama binadamu. Nenda pwani, kando kando ya bahari, wale wanaoenda kuogelea beach, wengi unawaona pale sio wanaume, wengi unawaona pale sio wanawake, ni viumbe vya kiroho. Ndio maana ukienda beach unakutana na starehe nzuri sana, unasikia raha sana, na wengine wanasema zinaa ya beach ni nzuri. Wale unaozini nao ni malaika wa pwani, ni viumbe hivyo halisi kabisa, vinakuja kulala na mwanadamu. Ukishalala na viumbe hivyo sasa, moja kwa moja vinasababisha magonjwa, kisukari, pressure, pumu, kutokufaulu shuleni, kutokufanikiwa kwenye biashara. Unaweza kusoma lakini usipate kazi. Ndio kazi ya hivi viumbe. Na vikikaa ndani ya mwili hivi viumbe vinaharibu ndoa ya mtu moja kwa moja. Unakuta hutaki kukaa na mkeo, kila siku ni kugombana. Vinakwambia toa mimba, huna haja kukaa na mimba, ulizaa mtoto wa kwanza, acha, inatosha. Ukijaribu kushika mimba, vinakwambia toa, kwa lazima unatoa mimba. Vina wivu sana viumbe hivi. Hawa wana wanawake tunao leo, wakiwa ndani yako, dalili moja kubwa ni kujiona Unalala nao usiku. Wana wivu mkubwa, hawataki ufanye biashara ufanikiwe, hawataki hata kama umesoma na vyeti vizuri kiasi gani, hawataki uajiriwe, wanataka uendelee kulala na wewe tu, kushirikiana na wewe tu. Hivi ni viumbe vya kiroho, na siku hizi tunapokaribia kufika mwisho wa dunia, tumeona wakati wa Sodoma na Gomora vilikuwa vingi, vilisababisha ndoa za jinsia moja. Ndiyo matukio tunayaona leo. Leo tunasikia usiku na mchana kwa Mpalange. Ukisikia neno ni uchafu Sodoma kwa Mpalange. Watu sasa hivi ndoa ya jinsia moja imekuwa fashion. Mwanamke kwa mwanamke, mwanaume kwa mwanaume. Vijana wengi wanalala na mwanamke huyu na mwanamke huyu, wamepokea hivyo viumbe, viko ndani ya mwili wako na huna ujanja, huwezi kuviondoa. Leo nimeletwa tuongee mimi na wewe, nataka tuombe mara moja kwa jina la Yesu ili viondoke. Ni damu ya Yesu na jina la Yesu vitaondoka tu. Unataka tuombe leo? Wangapi wanataka tuombe leo? Sina sababu ya kuendelea sana. Wengi wanaota ndoto hizo. Wengi ninapigiwa simu naongea nao, mchungaji, ninaota na mtu nanyonyesha mtoto. Unanyonyesha mtoto wakati huna mtoto? Ndio, nanyonyesha mtoto. Wengine anasema mchungaji, naota ndoto niko pwani, ninafunga ndoa na mwanaume, nimevaa shera. Ndio, unafunga ndoa na hicho kiumbe. Wengine kinawapa fedha, wengine kinawapa utajiri, wengine kinawapa mafanikio makubwa. Hicho ni kiumbe cha kiroho. Mwisho wake ni kuharibu maisha yangu na maisha yako. Mwisho wake ni kuvuruga mfumo wote wa maisha yako. Sasa leo dakika chache hizi nataka tuombe. Umegundua unacho, umegundua huna, mtoto wako anaweza kuwa nacho. Mtoto wako anaweza kuwa amekamatwa na hicho kidude. Hilo dude analo. Nataka tusimame hapa kanisani. Pale ulipo unaisikiliza Isaya Kapagi TV, naomba usimame kwa heshima, maana nataka tuombe maombi mazito, maombi magumu, hicho kiumbe kiweze kuondoka. Ukiendelea kukipalilia, ukikifanya kiendelee kukaa na wewe katika mwili wako, umeisha. Kinakupeleka kwenye mateso milele na milele jehanamu. Kitavuruga ndoa yako, kitavuruga kazi zako, kitavuruga biashara zako, kitavuruga kila kitu. Sasa simama juu, tunataka tuombe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba ninapoongea simama, usimame. Wengi mliokaa hivi vidude mnavyo, vinakutesa uelewi, vinakuletea ndoto umebeba mtoto, vinakuletea ndoto una fedha nyingi, unahesabu fedha, vinakuletea ndoto za ajabu ajabu. Wakati mwingine uko makaburini au uko na baba au uko na mama. Huyu mmoja aliniambia, mimi nimeota ndoto nazini na baba mzazi aliyenizaa. Mwingine akasema naota ndoto nazini na mama mzazi aliyenizaa. Sasa hicho kiumbe unacho, asili yake ni baba yako na mama yako. Kiondoke leo kwa jina la Yesu. Tuko tayari kuomba sasa hivi. Naomba wamama weka watoto mgongoni. Naomba wakaka kaa vizuri, tunataka tuombe. Watoto wakubwa wakubwa wakae sawa sawa. Nataka tuombe mtu mmoja binafsi binafsi. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kabla ya yote tunahitaji toba. Biblia inasema katika Ufunuo Yohana mlango wa 12 mstari wa 11, nao wakamshinda kwa damu ya Yesu. Weka mikono yako pale ulipo mbinguni sasa, wewe mwathirika na wewe ambao unamwombea mtoto wako na watoto wako. Natamani vijana wapate somo hili, ujumbe huu, wasikilize ujumbe mfupi sana. Sasa tunataka tutubu mbele za Bwana. Sema maneno hayo, nifuatishe nyuma. Narudia tena. Watoto, mtoto miaka 4 5 anaelewa, asimame juu, weka mikono, nifuatishe maneno. Mtoto unayesikia, weka mikono mbinguni, alafu nifuatishe maneno haya. Sema: Mungu Baba, kwa jina la Yesu Kristo, naomba rehema, naomba msamaha, naomba unisamehe asili yoyote iliyofungua mlango na kuruhusu Vya kiroho, jini mahaba, wana wa Anaki wameingia ndani ya mwili wangu, wanalala na mimi.
Mungu Baba, kwa jina la Yesu Kristo, naomba rehema, naomba msamaha, naomba unisamehe asili yoyote iliyofungua mlango na kuruhusu Viumbe vya kiroho, jini mahaba, wana wa Anaki wameingia ndani ya mwili, wanalala na mimi.
Nimekutana nao ofisini, nimekutana nao kwenye biashara.
Nimekutana nao ofisini, nimekutana nao kwenye biashara.
Bwana Yesu, naomba neema na rehema, unirehemu, unihurumie.
Bwana Yesu, naomba neema na rehema, unirehemu, Unihurumie.
Nimekamatwa, nimeshikwa, viumbe vya kiroho viko ndani yangu, naomba toba na rehema.
Nimekamatwa, nimeshikwa, viumbe vya kiroho viko ndani yangu. Naomba toba na
Hebu omba toba na rehema, Mungu akusamee maneno mawili matatu. Omba toba na rehema kwa ajili yako na kwa ajili ya mtoto wako wa kike na wa kiume. Wakati huu naomba kila mtu aongee, ongea, ongea, kila mtu ongea. Naomba kusikia mtu naongea. Hivyo viumbe ni mpaka useme ndipo vinaachana na wewe. Sema, Mungu, naomba unirehemu, naomba unisamehe. Viumbe vya kiroho viko ndani yangu, vinazini na mimi, vinafanya uasherati na mimi. Mlango wowote niliyoufungua wa kuviingiza, labda nilizini na mwanamke, nilizini na mwanaume ambaye sikumfahamu, na mwanaume huyo na mwanamke huyo alikuwa kiumbe cha kiroho. Yesu, naomba unisamehe, naomba unirehemu. Wengine wameolewa kabisa na wanaume ambao ni kiumbe cha kiroho, wanaishi na mwanaume ni kiumbe cha kiroho kabisa. Mwambie Mungu, mbona naona mambo yangu mengi hayasogei, hayaendi. Mume wangu huenda ni kiumbe cha kiroho, naomba unirehemu, naomba unirehemu, naomba unirehemu, naomba unisamehe. Endelea kuomba, mwambie naomba unirehemu, naomba unisamehe. Sema maneno haya: damu yako Yesu iliyomwagika msalabani iingie ndani yangu sasa, inisafishe, iviondoe viumbe hivyo wana wa Anaki, iondoe viumbe hivyo, viumbe vya rohoni vinazini na mimi, vimeharibu maisha yangu, vimeharibu biashara yangu, vimeharibu ndoa yangu, vimeharibu masomo yangu. Sitaki hata kuoa, sitaki hata kuolewa. Ee Yesu, naomba rehema, naomba unirehemu. Siku ya leo nafanya agano jipya kwa damu yako Yesu, unisafishe, unitakase, unirehemu zinaa yangu na ya baba yangu imesababisha mambo haya. Damu yako Yesu iingie ndani yangu leo. Nafanya agano jipya kwa damu yako Yesu, kwa jina lako Yesu. Tangu leo uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, unitawale wewe milele na milele. Sema jini mahaba kwa nguvu, jini mahaba, kiumbe cha kiroho, nilikukaribisha kwa njia ya baba yangu, kwa njia ya mama yangu, umeingia, unanitesa, unanidhuru. Sikia leo, sikuhitaji tena, sikutaki tena. Wewe ni mharibifu. Hakuna mahali popote katika Biblia palipohalalisha ndoa ya jini na mwanadamu. Huu ni unyama, huu ni Haramia, jini mahaba, siku ya leo nimejua kweli, nimeifahamu kweli, wewe ndiwe unalala na mimi, wewe ndiwe unaniambia nitoe mimba, wewe ndiwe umeharibu maisha yangu, nisishike fedha na mume wangu na mke wangu. Jini mahaba, kiumbe cha kiroho, wewe ndiwe umevuruga uchumi wangu. Nimesoma, sina kazi, sina biashara. Jini mahaba, wana wa Anaki, siku ya leo naomba kasawa, kasawa pale ulipo mpendwa, unayesikiliza na kufuatilia, wewe tumia mikono na miguu, sema jini mahaba, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, ninakujia sasa mchana kweupe, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kiumbe cha kiroho, malaika wa kuzimu, niachie kiuno changu, kiuno changu, kiuno changu, tumbo langu, tumbo langu, via vyangu, via vyangu, magoti yangu, wewe kiumbe cha kiroho moyoni mwangu, niachie sasa. Nimekufahamu, sikuhitaji, navunja agano ulilofanya na baba yangu na bibi yangu na babu yangu. Siku ya leo nimeijua kweli, niachie, niachie. Shika viuno kwenye viuno vyangu, niachie kwenye viuno vyangu. Mwambie kuachie, mwambie achie viuno vyangu kwa jina la Yesu. Mwambie jini mahaba, mwambie viumbe vya kiroho. Naomba kila mmoja ashughulike hapa, ashughulike hapa, kila mmoja shughulika hapa. Mwambie achie viuno vyangu, achie viuno, achie viuno, achie viuno. Shika tumbo, mwambie jini mahaba, umekaa miaka mingi. Sema mwambie, mwambie wewe jini mahaba, viumbe vya kiroho, mmeleta sukari kwangu, mmeleta presha kwangu, mmeleta ulevi kwangu, ulevi wa bangi, ulevi wa sigara, ulevi wa pombe, kwa jina la Yesu, kiumbe cha kiroho, niachie, niachie. Piga kelele, mwambie niachie. Shika maziwa, niachie. Shika tumbo, niachie. Shika kitovu chako, mwambie niachie jini mahaba. Weka mkono kwenye moyo, mwambie jini mahaba, toka nje, toka nje, toka nje, toka nje. Mpigishe, mwambie toka nje, mwambie toka nje. Umenitenganisha ndoa yangu na mume wangu. Toka kiumbe cha kiroho, niachie. Mpigishe kelele, mpigishe kelele, mpigishe kelele. Anasikia, ni roho huyo, anawasikia. Mwambie toka kiumbe cha kiroho, pigishe kelele, mwambie toka. Na mimi nakuombea, na mimi nakuombea wewe jini mahaba, wewe jini mahaba, ndani ya binti huyu, ndani ya kijana huyu, ndani ya ndoa hii, umeharibu ndoa, umeharibu familia hii, na kuondoa kwa jina la Yesu. Umeleta ulevi, umeleta uzinzi, umeleta zinaa, toka sasa. Mwachie, mwachie, mwachie kwa damu ya Yesu, na kujia kwa damu ya Yesu, na kujia kwa damu ya Yesu. Mwachie sasa, toka, mwachie mwanamke huyu, mwachie mwanaume huyu. Huwezi kulala naye usiku, huwezi kumzaa naye, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Damu yako uliyoiweka ndani ya mwanamke huyu, damu yako uliyoweka ndani ya mwanaume huyu, hiyo ndoa uliyofunga na mwanaume huyu, hiyo ndoa umefunga na mwanamke huyu, ni batili, ni batili, na kujia kwa jina la Bwana wa majeshi, na kujia na damu ya Yesu. Malaika kutoka mbinguni, malaika kutoka mbinguni, piga tumboni pale, yatoke maroho haya, piga kwenye maziwa, piga kifuani, piga kiunoni, kwenye magoti, Dada huyu, mwachie kaka huyu, mwachie mtoto huyu. Umeleta magonjwa ya kichwa, umeleta magonjwa ya presha, umeleta magonjwa ya sukari. Mwachie sasa, amechanganyikiwa. Mwachie, mwachie, toka kwa jina la Yesu. Mwachie haraka, mwachie haraka. Damu iliyomwagika msalabani iko juu yake, damu iliyomwagika msalabani iko juu yake. Achia ubongo wake, achia kichwa chake, achia roho yake, achia watoto wake kwa jina la Yesu. Wewe unayefuatilia Isaya Kapagi TV, nakemea hiyo roho, nakemea hiyo jini kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka wewe jini, na kuapisha kwa jina la Yesu. Usimtese huyu, usimtese huyu, mwachie vitu, toka leo kwa jina la Yesu, toka leo kwa damu ya Yesu, toka leo. Mwachie huyu, mwachie kichwa chake, mwachie kiuno chake, mwachie mgongo wake, ondoka kwa jina la Yesu. Ninakuhukumu kuwa mkosa, usikae hapo tena, usimiliki hapo tena, toka. Achia uchumi wake, achia biashara yake, achia huduma yake kwa jina la Yesu. Jini mahaba, viumbe vya kiroho, toka. Ndio, ndio, ndio. Sema maneno ya nyuma yangu kwa jina la